Baada ya hapo ndipo Veronica aliwasiliana na Innocent. Kisha Innocent akafika Muhimbili hospitali, akamchukua Veronica na kurejea naye nyumbani kwake, ambapo moja kwa moja walifikia kwenye meza ya chakula, huku Veronica akisema, "Du, vinanukia jamani, kabla hata sijaanza kula." Innocent akampatia Veronica vijiko, akapakua vyakula katika sahani yake, na Innocent akafanya hivyo pia. Baada ya hapo akaanza kula huku akitazama TV na kupiga stori mpaka ambapo alimaliza kula vyakula hivyo. Ndipo akaenda kuketi kwenye makochi, alafu Innocent akaanza kusema, "Nafikiri huu ni wakati mzuri sana kama utaamua kunisimulia kuhusu baba kijacho wako kama ambavyo ulikuwa umeniahidi siku ile." Veronica akaguna, alafu akaanza kumsimulia kuanzia mwanzoni jinsi ya Haji na Joshua walivyoweza kukutana na Jacqueline mpaka kufikia hatua ya kuuawa kwa Jacqueline na Haji kuficha maiti, na baadaye akaweza kukamatwa kwa kukutwa na maiti ya mfanyakazi mwenzake aitwaye Keti, hadi ikajulikana na maiti ya Jacqueline na jinsi ambavyo kesi hiyo iliweza kwenda mpaka kufikia hatua ya kuhukumiwa. Mara Veronica akaanza kulia, ikiwa ni mara baada ya kumaliza kusimulia stori nzima ya matukio yaliyomkuta mpenzi wake Haji. Innocent akanyanyuka katika kochi lake na kwenda kukaa katika kochi alilopo Veronica, akamkumbatia na kuanza kumbembeleza na kumfariji, hali iliyochukua muda mrefu sana mpaka kufikia Veronica kunyamaza. Hali hiyo ikawafanya mpaka wawili hao kujikuta wakipitiwa na usingizi pale pale. Baada ya takriban lisaa zima na nusu kupita, ndipo Innocent akashtuka kutoka usingizini na kujikuta akiwa amelaliwa na Veronica kifuani kwake. Innocent akanyanyua macho kumtazama Veronica, alafu akaanza kuwaza, sasa ni mwanzo mzuri wa kuwa na Veronica. Naamini nitajua mengi sana kupitia yeye dhidi ya mpenzi wake Haji pamoja na familia yake nzima. Nadhani sasa upelelezi wangu hadi kufikia kwenye hatua hii ya kuweza kunisimulia mpaka matatizo ya mpenzi wake ni ishara tosha kuwa ameshaniamini na ana matumaini ya kupata faraja kutoka kwangu. Mara Veronica na yeye akashtuka kutoka usingizini na kuanza kushangaa baada ya kujikuta kuwa amelala juu ya mwili wa mwanaume. Hapo ndipo alipokurupuka na kutazama usoni, akakuta kuwa ni Innocent, ambapo walianza kusema kwa unyonge na uoga, "Oh, samahani Awadi, samahani sana." Innocent akamjibu, "Usijali." Kisha Veronica akanyanyuka huku akisema, "Awadi, mi naomba nikuache, nataka kurudi nyumbani. Wale watoto kule leo wamebaki peke yao siku nzima." Innocent akanyanyuka huku akivaa viatu na kusema, "Sawa, twende nikupeleke." Hapo ndipo alipoongozana kutoka nje, wakaenda kuingia ndani ya gari la Innocent. Kisha safari ya kuanza kurudi nyumbani kwa marehemu mzee Ibrahim Kawela ikaanza. Walipofika mtaani hapo, ndipo Innocent alipaki gari lake upande wa pili wa barabara. Alafu Veronica akateremka na kumwaga Innocent, kisha akavuka barabara kwenda upande wa pili. Mara Veronica akaanza kushangaa Kwa kuona kuwa gari lake halipo pale barazani, ila kuna gari la wazazi wake yeye. Veronica akapanda barazani na kabla hajagusa kitasa, mara mlango huo ulifunguliwa. Wakatoka wazazi wake, Mr. Anthony Makali pamoja na Mrs. Anthony Makali, ambapo baba yake alianza kwa kusema, mtu mwenyewe si huyu. Aya, we Veronica, geuka nyuma tuondoke wote pamoja na wewe. Unawezaje kujiamulia kukaa huku bila ya sababu zinazoeleweka? Mama yake akaongezea kwa kusema, kwanza yeye huyu anakaa huku kama nani? Eh? Hata kama huyo Haji tunamtambua kwa ulimtambulisha kwetu, lakini hatupo tayari uendelee kuwa karibu na hii familia. Eh? Mwanaume wenyewe ni muuaji yule, unamtakia nini wewe? Au unatafuta kifo cha lazima na wewe, si ndio eh? Sasa kuanzia leo ni marufuku kukuona ukihangaika na hii familia. Haya, twende nyumbani, na kuanzia leo hamna kutoka nyumbani bila sisi. Baba yake akasema, hebu ona ulivyokonda, umefubaa binti yangu, utazani hatujakuzaa sisi? Umeharibu maisha yako na kuharibu mipango yako yote. Tunajua kuwa duka liliungua na tumepata taarifa kuwa hapo ulipo una madeni ya mikopo. Sasa hapa hatutaki kusikia tena lolote, twende nyumbani. Tena wewe sasa ni wakutafutiwa mchumba uolewe, sio kazi ya kutuletea majambazi na wauaji hawa. Haya, geuza twende nyumbani. Veronica akasema kwa unyonge, lakini mama. Kabla hajamaliza kuongea akajibiwa kwa ukali, we, hatutaki kusikia lolote. Haya, twende nyumbani huko. Mama yake akamshika mkono Veronica, wakateremsha ngazi kutoka barazani mpaka chini, na kisha wakaingia ndani ya gari, ambapo Veronica alikuta mabegi yake ya nguo yakiwa tayari yapo ndani ya gari hilo. Kisha Veronica akatazama kwenye dirisha la gari, akawaona Zuena na Faraji wakiwa wamesimama kwa unyonge sana wakilitazama gari hilo ambalo Mr. Anthony Makali aliliondoa kwa spidi kali, ikiwa pia kule upande wa pili wa barabara Innocent alikuwa ameteremka katika gari lake anatazama kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Alafu akavuka barabara na kwenda mpaka pale kwenye kibaraza cha nyumba ya marehemu Mzee Ibrahim Kawela. Akawaambia Zuena na Faraji, ah, poleni, ila msijali, sawa eh? Mimi nipo na nitakuwa karibu yenu, sawa eh? Msihofie kabisa, nitakuwa karibu na nyie. Kisha akatoa waleti yake mfukoni na kuchomoa noti 5 za shilingi 10,000 akampatia Zuena pamoja na business card, huku akimwambia kwa swala lolote lile nipigieni simu kwa namba hizo, sawa eh? Kuweni na amani. Faraji na Zuena wakamshukuru Innocent, na ndipo Innocent akarudi katika gari lake, akaondoka moja kwa moja kurejea nyumbani kwake, ambako alimwambia house girl wake Vaileti awaogeshe na kuwavesha vizuri watoto wake Joan na Jordan. Na baada ya hapo aliwatoa outing kwa kwenda nao Mlimani City kutazama sinema pamoja na kufanya nao shopping katika supermarket mbalimbali zinazopatikana ndani ya jengo lile la mall ya Mlimani City. Baada ya wiki mbili, Haji akaruhusiwa kutoka hospitalini na kurudishwa katika gereza la Segerea. Akaendelea kuwa mfungwa akisubiri siku yake ya hukumu ya kunyongwa. Siku hiyo hiyo ilipofika jioni, Veronica alipotoka bafuni kuoga, alivaa vizuri na kisha akaenda sebuleni. Akawakuta wazazi wake wakiwa wanaongea kwa sauti ya chini sana. Ikabidi Veronica hataki kuondoka. Mara Mr. Anthony Makali akamwambia, Veronica, njoo kae hapa. Veronica akaenda kuketi kwenye kochi na kukaa vizuri kwa ajili ya kuwasikiliza wazazi wake. Mr. Anthony Makali akampatia binti yake karatasi za benki huku akimwambia, haya, anza kushika hizo karatasi, ni za benki. Tumelipa madeni ya mikopo yako yote uliokuwa unadaiwa. Kwa hiyo sasa hakuna kampuni inayokudai. Veronica akatazama zile risiti vizuri na kisha akatabasamu huku akisema, asanteni wazazi wangu. Mr. Anthony Makali akaendelea kwa kusema, huo ni utangulizi tu. Sasa habari kamili ni hii. Tumepokea barua ya uchumba kwa kijana anayeitwa Awadi Zeki Chaza. Anahitaji kukuchumbia tena haraka sana. Yupo tayari kulipa mahari hata leo hii. Na hiyo ni taarifa tu tunakupa, wala sio swali, ombi au wazo. Huyu bwana tumemkubalia hapa. Kutoka sasa, siku yoyote mahali inaletwa. Ni hivyo tu basi, binti yangu. Veronica akaonekana kubaki hoi kwa mshangao. Mara babake akamuuliza, umetuelewa? Veronica akaitikia kwa ishara kutikisa kichwa, na ndipo Mr. Anthony Makali akanyanyuka na kuondoka zake. Alafu Mrs. Anthony Makali akamwambia binti yake kwa msisitizo, kwa hiyo ukae ukijua wewe ni mchumba wa mtu kuanzia sasa, utake usitake utaolewa. Alafu ujue nikikutazama unaonekana kama ni mjamzito hivi. Veronica akakataa kwa ishara ya kutikisa kichwa. Ndipo mama yake akanyanyuka na kuondoka. Hapo ndipo Veronica aliponyanyuka huku amekunja sura, akaenda chumbani kwake, akachukua simu na kumpigia Innocent, ambapo mara baada ya Innocent kupokea, basi moja kwa moja Veronica alianza kumfokea kwa jazba na hasira. Hivi Awadi, ina maana unajisahaulisha au unajitoa fahamu? Umeanzaje kutuma watu walete barua ya uchumba nyumbani kwetu hali ya kuwa wewe unajua kuwa mimi na mpenzi? Hata kama yuko gerezani, lakini nina mimba yake. Kwa nini lakini Awadi unafanya hivi jamani? Maisha yangu mimi yaishavurugika vya kutosha, alafu na wewe unataka kuyavuruga zaidi, si ndio? Sasa hivi kabisa wewe utake kunioa mimi Awadi jamani? Innocent akamjibu kwa upole, nilitegemea kuwa hili litakushtua sana Veronica, ila lengo langu silo hilo ambalo unaliwaza wewe, bali mimi nimefanya hivyo kwa kutaka wewe huwe huru. Nimezuia ile nafasi tu ya kukufanya wewe ukose uhuru wako. Ebu relax, sawa eh? Yaani taratibu utanielewa. Sawa Veronica? Veronica akawa mpole baada ya kuambiwa hivyo, na ndipo akaanza kuongea katika hali ya kawaida, na Innocent akamweleza kuhusu mchezo huu ambao anaufanya, na Veronica akamuelewa pia akamshukuru. Baada ya hapo siku zikazidi kusonga mbele, ikiwa Innocent ndiye anayewagharamikia Faraji na Zuena kwa niaba ya Veronica. Siku moja wakati Faraji na Zuena wakiwa wapo sebuleni wanatazama TV, mara ghafla wakashtuka baada ya mlango kufunguliwa kwa nguvu na kuingia Joshua. Moja kwa moja akaanza kuita kwa sauti ya juu, Veronica! Veronica! Vero! Zuena akauliza, kaka Joshua, Vipi? Joshua akamjibu, namtaka Veronica, yuko wapi? Zuena akamjibu, wifi hayupo hapa takribani wiki na siku kadhaa sasa, yupo kwa wazazi wake. Ghafla Joshua akagonga ukuta kwa hasira huku akisema, ah, shit, come on! Faraji akauliza kwa mshangao, kaka Joshua, kwani kuna nini? Joshua akawajibu, nimesikia Veronica anataka kuolewa. Sasa itakuwaje yeye aolewe wakati yeye na rafiki yangu Aji ni wachumba? Eh? Kwa hiyo na kuhusu Aji sasa? I see. Sijui wanawake wana akili gani jamani. Zuena na Faraji wakatazamana usoni kwa mshangao sana. Wakati huo Joshua akiwa anafikiria, haiwezekani Veronica aolewe bwana. Yaani mimi siku zote hizi ninapambania ili niwe na yeye, nimemgeuka mpaka rafiki yangu kwa sababu yake yeye, alafu nimkose? Ah, hili haliwezekani, sikubali, haliwezi kutokea hili. Kisha Joshua akaondoka zake huku akiwa amekunja sura kwa kuashiria kuwa amechukizwa sana. The Killer.